Katika zama hizi kumekuwa na wimbi kubwa la watu kutapeliwa katika mitandao ya kijamii na kukosa usahihi wa mahala ambapo wanahitaji kupata suluhu ya changamoto ambazo zimekuwa zikiwakabili. Habari, karibu katika kipindi maalum kabisa cha Nondo za Alhaji Dr. Sulle. Leo ni siku nyingine kupitia Islaah TV. Mimi naitwa Ali Ngamba, nyuma ya kamera kwa Jamali Hamza. Tutakwenda kufahamu mambo ya kutosheleza, hususan kupata usahihi wa njia sahihi ambazo unaweza kuzitumia ili kupata kile ambacho unatarajia. Niko hapa na Alhaji Dr. Sulle ambaye ni mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Islaah Islamic Foundation na ni mhadhiri wa kimataifa wa dini ya Kiislamu. Amebobea katika masuala mazima ya tiba na njia zile za tiba kwa maana asili, tiba mbadala kwa maana moja ama nyingine, akiwa ni mtafiti na miongoni mwa watafiti wakubwa kabisa barani Afrika, lakini pia akiwa sehemu ya uongozi wa watafiti ama kile chama ambacho kinahusiana na utafiti wa tiba asili ama tiba mbadala. Alhaji Dr. Sulle, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ubweri wa afya.
Alhamdulillah, si unaona wageni washafika hawa, alafu mgeni mwenyewe ndugu huyu, kila ukitaka kumtoa yupo tu, unaona aibu kumwambia nenda mgeni.
Nishamzoea huyu. Wewe ndugu yako mimi nimemzoea. Ndugu yako mimi nimemzoea.
Ala, asante bwana, asante asante.
Karibu sana. Na leo tunataka tuzungumzie kuhusiana na hali ilivyo kwa sasa. Tumeangalia zama hizi zimekuwa ni zama za dunia na ulimwengu wa wanasema kiganjani. Platform mbalimbali ama kwa maana ya social media zimekuwa zikitumika zaidi kuwatapeli ama kuwapelekea watu kupata changamoto ya kupata njia sahihi na maeneo sahihi wanayohitaji kwa ajili ya kutatua changamoto zao za kimaisha. Tuanzie hapo. Pamoja na uwepo wa hizo changamoto na social media, unadhani nini kifanyike au tatizo hili kwako wewe ukiwa ni tabibu lina ukubwa kiasi gani?
Kwa ufupi, changamoto yoyote duniani upande mmoja huitumia kama fursa. Itategemea tu watengenezaji wa fursa wataitengeneza fursa kihalali ama kiharamu, yaani kwa njia anayoitaka Mwenyezi Mungu ama hapana, kwa usahihi au kutokuwa usahihi. Kwa mfano, mji unapokosa maji, mtu akichimba kisima, hiyo ni fursa, lakini akiwauzia maji yenye asidi badala ya kuwapa maji yanayokata kiu zao, hilo ni tatizo.
Ni fursa ya.
Kwa hiyo ninachotaka nikiseme katika hili ni kwamba tatizo lolote linapokuwepo katika jamii, baadhi ya watu tatizo hili hulitumia kama fursa. Wakati tulionao, sehemu kubwa ya jamii inaishi maisha ya dhiki na shida, na vijana wengi wanatamani kuwa na mafanikio bila ya kufuata principles za mafanikio.
Ndio.
Vijana wengi wanatamani kuwa na maisha mazuri bila ya kufuata taratibu zitakazokufikisha au taratibu sahihi zitakazokufikisha kwenye maisha mazuri. Jambo hili linapelekea watu ambao wana dhiki ya maisha na wana akili ya ziada ya udanganyifu kuwatapeli baadhi ya watu kwa kuwaonyesha dhahabu kisha wakawakabidhi udongo au chupa, akawa mtu hapati anachokitaka.
Au chupa. Kisha.
Mwisho wa siku akaangukia kwenye mikono ya wajanja bila ya kupata mafanikio ya kile anachokitaka. Sasa zama zetu zinachangia sana hiyo hali. Watu wengi hawafanikiwi au hawajafanikiwa ama wamedanganywa na hawakufikia mafanikio kwa sababu hawakufuata principles za mafanikio.
Okay.
Leo watu wengi wanadanganywa kwamba Freemason ndiyo njia nyepesi ya kupata pesa. Wanadanganywa kwamba Freemason ndiyo njia nyepesi ya kupata pesa.
Kupata pesa.
Wanadanganywa hivyo. Na mimi nimekuwa nikisikia watu kadhaa wakinipigia simu na kuniuliza kwamba Mzee, unaweza kuniunga kwenye chama lako hapo,
Yaani watu wakiamini kwamba wewe ni Freemason.
kwamba mimi ni Freemason na mimi najua mambo ya Freemason. Jambo ambalo napopokea simu ya hivyo najaribu kumuelimisha kwanza asipende kuibiwa.
Moja, kabla hujaendelea mbele zaidi, moja ya vitu ambavyo vimekuwa vikitokea mara nyingi ni watu kufungua zile account fake na mwisho wa siku wanatumia baadhi ya zile clip wanakata maneno yako.
Naam.
Kwa mfano, hapo uliposema kwamba mimi ni Freemason, wengi wanaamini kwamba mimi ni Freemason, wanataka niwaunge kwenye chama langu. Hiyo sentensi tu mtu akiikata inaenda kuaminisha jamii kwamba umesema wewe kwa kinywa chako. Kwako wewe ukiona kitu kama hicho unafanya nini na unajisikiaje wakati mwingine? Kwa sababu umezungumza kwa nia njema ya kutoa elimu, lakini mwisho wa siku imekuwa tofauti na vile ambavyo inaenda kupelekwa kwenye mitandao ya kijamii na watu wanaamini kwamba ni Freemason. Wakati mwingine wanapigiwa simu pia.
Nachotaka niseme ni kwamba mimi binafsi nawaonea huruma wale wanaodanganywa. Na ndio maana mara nyingi nimekuwa nikitamani watu wasikilize video yangu yote. Kama ni mahojiano wayasikie yote, wasikate vipande, wasisikilize short clips ambazo mara nyingi hazileti matokeo bora na taarifa sahihi kutoka kwangu.
Yote.
Kwa hiyo napata shida kuwaona watu wakiendelea kudanganywa, na natamani kuona watu wanaendelea kujifunza na kujua ukweli, principles za utafutaji, kuzifuata kwa utaratibu wake na kufanikiwa kupata wanachokitaka.
Kita.
Huwezi leo kumdanganya mtu eti anakuunga kwenye chama cha Freemason alafu anakuambia umtumie 26,000, 30,000, si barua ya kujiunga, si vitu gani. Ni uongo, ni uongo tu. Na wengi wao gharama wanazozichaji za kujiunga huko wanakodai wanaungwa, anakwambia nitumie 26,000 hapo, anamwambia mtu tuma 26,000 hapo, baadaye anamuongeza 46,000, baadaye anamuongeza 100,000. Huyu njaa, yaani huyu mwenyewe anatafuta hela ya kula, hamna Freemason hapa. Kwa hiyo hata kama watu wanaamini uwepo wa Freemason, hata kama watu wanaamini uwepo wa Freemason au kuna ukweli juu ya uwepo wa Freemason, lakini hakuna Freemason anaweza kuungwa kwa 50,000 60,000, ni uongo tu. Hizi ni njia za matapeli wachache katika kuwaibia watu, na watu wengi wamekuwa wakiitumia picha yangu na baadhi ya maneno yangu wakiyakata clip fupi fupi ili kuwaaminisha watu kwamba mimi nawaunga watu katika hicho chama, jambo ambalo si kweli. Mimi nimekuwa nikiwaambia watu siku zote, hakuna njia bora ya kutafuta maisha kama kutafuta maisha kwa misingi anayoikubali Mwenyezi Mungu. Njia sahihi za kutafuta fedha bila ya kumkorofisha, kumuudhi au kujiweka mbali na rehema za Mwenyezi Mungu. Hicho ndicho ambacho mimi nimekuwa nikikisisitiza sana. Mimi nimekuwa nikipigiwa simu mara kadhaa. Mtu anaweza kupigia simu akakwambia, "Dokta bwana, mimi maisha yamekuwa magumu, nimeona clip yako, najua umeshamdanganya mtandaoni. Mimi na maisha magumu, nimeiona clip yako, nahitaji msaada wako." Unamuuliza swali, unafanya kazi gani? Anakwambia, bwana, mimi bwana mfanya kazi, nimeajiriwa, mshahara wangu 250,000, lakini mimi nimeuchoka umaskini kabisa, mimi nataka niwe tajiri. Yaani unamuona kabisa mtu anatafuta kuibiwa. Hakuna mfanyakazi anayelipwa mshahara wa kiwango cha chini na cha kati kwa mshahara wake ukamtosha kuwa tajiri. Katu abadani, haitokei, haitatokea. Mtu yeyote ambaye ana mshahara wa kimo cha kati na kima cha chini, huyo mtu atakufa masikini akibaki kwenye kazi hiyo, kwa sababu mafanikio siku zote yanahitaji kitu kinachozalisha ziada ya pato ambalo linavuka malengo ya matumizi yako. Huwezi kuwa na malengo ya matumizi yako kwa mwezi 50,000 Pato lako 65,000, una balance ya shilingi 15,000, unatarajia utakuwa tajiri na utakuwa na mali nyingi. Huko ni kujidanganya. Ili upate pesa na ufanikiwe, unatakiwa matumizi ya mahitaji yako ya matumizi kwa mwezi yawe 100,000, pato lako kwa mwezi liwe milioni, ili uwe umesevu 800,000. Yaani unachotumia kiwe kidogo kuliko unachokisevu.
Unachokiingiza
Uingize kingi, utumie kidogo na usevu kingi.
kidogo usave.
Iki ulichokisevu cha ziada ndio kikuwezeshe kukiwekeza na kukizalisha zaidi ili kufikia katika lengo la mafanikio. Kwa hiyo najaribu tu kuwaonyesha vijana wasipende kudanganywa.
Na unaweza ukasema kwamba labda sasa.